Ili kupata mtiririko mzuri wa mambo haya ya familia yangu kunyang'anywa mashamba na bila shaka na mali zingine, ni vizuri kupata historia kuanzia nyuma kidogo. Kama mjuavyo, mimi nimekuwa kiongozi wa muda mrefu katika nchi hii. Nimekuwa mbunge kwa miaka 20, nimekuwa naibu waziri na baadaye waziri kwa miaka karibu 9, na hatimaye nikawa waziri mkuu kwa miaka 10, yaani awamu 2 mfululizo. Nimeacha ubunge kwa hiari yangu mwaka 2005, na kwa maana hiyo sikuwa tena kiongozi wa serikali. Kwa hiyo tangu wakati huo nimekuwa tu mstaafu na sijawahi kuwa na mgogoro na serikali katika awamu ya 4 yote. Migogoro yangu na serikali imeanza mara tu baada ya mimi kutoka CCM na kujiunga upinzani mwezi wa 8 mwaka 2015. Nilipotoka CCM niliita press. Mnataka nisogee hivi. Nilipotoka CCM niliita press conference na nilieleza wazi kwa nini natoka CCM, na nilitamka wazi kuwa natoka CCM kwa manufaa ya nchi na CCM yenyewe. Wakati natoka CCM mimi nilikuwa mwanachama wa kawaida asiyekuwa na cheo chochote, hata sikuwa mjumbe wa kamati yoyote au mwakilishi wa aina yoyote katika Chama cha Mapinduzi. Sikuwa hata mjumbe wa mkutano wa kata. Kilichonishangaza ni kuwa kutoka kwangu CCM kulinizushia uadui wa ajabu na wenzangu wengine, hasa viongozi ndani ya CCM. Ghafla maana yake nimekuwa wa thamani nilipotoka CCM. Nikiwa ndani ya CCM nilikuwa sio wa thamani. Itakumbukwa kuwa ni maneno mengi yasiyopendeza yalisemwa juu yetu sisi tuliohama Chama cha Mapinduzi. Wengi nadhani mtakumbuka kuwa vyama vya upinzani ni vyama halali kama CCM ilivyo, na hivyo kukihama Chama cha Mapinduzi sio uhaini. Wako baadhi ya viongozi wa CCM walidiriki hata kusema hadharani kwenye mikutano ya kampeni kuwa huyu Sumaye dawa yake ni kumfilisi kwa kumnyang'anya mashamba. Hayo yalisemwa wazi na yaliandikwa katika baadhi ya magazeti, nyinyi hapa mkiwa mashahidi. Yalitamkwa na viongozi hadharani, viongozi wa CCM Morogoro na CCM Dar es Salaam. Mimi pamoja na baadhi ya watu tulichukulia kuwa hayo ni maneno ya kampeni na hatukutaka kuyatilia maanani, lakini kumbe hayakuwa maneno ya kampeni bali ni ya kweli kama tunavyoshuhudia sasa. Aidha, niweke tu wazi kuwa mimi binafsi tangu migogoro hii ilipoanza sikutaka kuyazungumza mambo haya katika vyombo vya habari, na badala yake nilipenda kutumia njia za mazungumzo zaidi. Mwezi wa 10 mwanzoni mwaka jana 2016 nilikwenda kuonana na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Mheshimiwa William Lukuvi, kumweleza matatizo tunayokabiliana nayo kuhusu mashamba yetu kutishiwa kunyang'anywa, na kuwa sababu zinazoelezwa hazina uhusiano na kutokuendelezwa. Nilimwambia sitaki kulumbana na serikali kwenye vyombo vya habari kwa sababu niliamini busara itachukua nafasi yake. Baada ya hapo nilionana na mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kebwe na kumweleza hayo ya shamba la mama la Mvomero na kwamba shamba hilo linatumika kikamilifu. Aidha, nilimwambia kuwa katika tathmini ya awali ya mashamba pori ambayo ilifanywa na halmashauri ya wilaya Mvomero, shamba hilo halikuwa katika orodha, lakini yeye mkuu wa mkoa alikuwa ameagizwa kutoka juu kwamba shamba hilo liwemo katika orodha ya mashamba pori. Nilipomweleza akanibishia, lakini nilijua ujumbe umefika. Nilimwambia mkitaka kulichukua hilo shamba labda mtumie nguvu, lakini kisheria hamtaweza. Na kweli Ndicho kilichofanyika sasa. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, nilimwambia tulipoonana naye Dodoma kuwa acheni kulipa visasi vya kisiasa, kwa sababu mkivianzisha hata nyinyi hamtakuwa salama. Kwa bahati mbaya, tahadhari niliyowapa naona zimeangukia kwenye masikio yasiyosikia. Tarehe 27 Oktoba mwaka jana, Mheshimiwa Lukuvi aliongea na vyombo vya habari kuhusu shamba la Mabwepande, tena kwa kejeli kubwa sana dhidi yangu, bila punje ya heshima kwangu. Nilitaka kumjibu hadharani, lakini busara ilinieleza nitumie njia ya kwenda mahakamani ili kuzuia dhamira ya serikali ya kuchukua shamba. Kwa hiyo tulifungua kesi tatu, mbili kwa shamba la Mabwepande, kesi moja dhidi ya wavamizi na nyingine dhidi ya serikali izuiwe na mahakama kutekeleza uovu wake hadi kesi za msingi zitakaposikilizwa, na kesi nyingine moja kwa shamba la Mvomero kupinga dhamira ya serikali ya kutaka kufuta hati ya shamba hilo. Kwa mashamba yote, Mahakama Kuu imetoa zuio la mashamba hayo kutokuingiliwa na serikali hadi hapo shauri za msingi zitakapoamuliwa na mahakama. Kwa kutumia utawala wa sheria wanaoujua Rais Magufuli na waziri wake Lukuvi, wamekwisha chukua mashamba hayo bila hata kujali kama kuna kesi na amri za mahakama dhidi ya hatua yao hiyo. Wiki iliyopita, nadhani ilikuwa tarehe 14 Agosti, Waziri wa Ardhi Mheshimiwa William Lukuvi alizungumza na vyombo vya habari Morogoro akijaribu kuhalalisha kitendo ambacho serikali imekifanya ya kunyang'anya mashamba 14 mkoani humo, likiwemo shamba la Mama Ester Sumaye. Sina utetezi kwa mashamba mengine, lakini nitayazungumzia mashamba yanayoihusu familia yangu, shamba la Mabwepande na shamba la Mvomero. Nataka nirudie kuwa sikutaka kulumbana na serikali kwa njia hii, lakini kwa sababu wao ndio wanaolianzisha kila mara, safari hii nimeona sina budi na mimi nitumie vyombo vya habari ili Watanzania wajue ukweli katika sakata hili la mashamba yanayoitwa ya Sumaye, na ikiwezekana dunia pia ijue kinachoendelea Tanzania. Aidha, busara niliyokuwa naisubiria itumike kumaliza jambo hili naona imeshindikana, na njia za haki za kikatiba nazo zimeingiliwa kwa kutumia mabavu ya dola. Hivyo nimebakiwa na njia hii angalau kuwafanya Watanzania wajue ukweli na hatimaye kumwachia Mungu atuamulie, maana yeye ndiyo mwenye kujua ukweli na ndiye anayetenda haki.